Naona vita tunayo si vita ya nguvu, hapana. Iko na prouver à travers le monde tu kama mwakili yetu ya quelque chose qui ne va pas. Mwakili zetu sisi Wakongomani bantu, kama ya quelque chose qui ne va pas, na iko inaonyesha kama huyu mtusi ndio mwenye iko élevé sana kiakili kutushinda sisi kuyenye tuko tunafanya tu mwa hii vita yenye tuko nayo ya depuis 96. Iko naonekana kiwazi kama tuko batu ba bure, tuko batu ba hovyo, nous sommes critiqués à travers le monde entier. Sio naonesha kama tuko watu wa bure sana, ba hovyo sana. Alors beke batu tuko tunaenda, watu wanatushangilia, watu wanatusifu, wanatusema hivi, wanatusema hivi. Non, c'est pour tout simplement tupakala mafuta kidogo hiyo tuendelee katika ile ujinga wetu. Lakini wazungu wote hawana nasie kwa kuona jinsi tunavyojikamata sisi peke katika vita hii. Unajua kama mwanzo wa hii vita ni Laurent Desire Kabila aliitikaka deal ya Banyarwanda kuwaza kama atakia kubadribler. Il a cru être malin, mais bo nabo baliyenga ya kwa bakisema huyu akitufanya hivi tutafanya hivi. Et c'est ce qu'ils ont fait avec lui. Unaona, bo banakuyaka déjà na maparamètres mingi. Tukifika ku telle période, tukifika ku tel moment, huyu akiréagir hivi tutaréagir, huyu naye ikafika hivi akiréagir hivi tutaréagir. Tout est préparé, tout est planifié d'avance. Mais sisi tuko tunaenda kwa kushtukia tu, kushtukia tu. Et c'est pour cette raison que tu tunaenda mbele tunarudia nyuma, tunaenda mbele tunarudia nyuma, sauf sisi wazalendo njuzi wenye tuko tunapiga kabisa, nous comprenons la situation correctement na tuko tunapenda kukamata vita avec le sérieux qui s'impose juu ya kumaliza vita, lakini wengine wote hawana vile, ni watu wenye kiakili wako chini sana. Sikia, hii ni mchezo wa akili. Ambia mtu kitu fulani, mtu anaitika, wanaenda wanamwambia hiki, mtu anaitika, wanaenda wanaambia hiki, huko anaitika, iko nacheka cheka tu. Mais ce n'est pas possible pour un pays sawa hii 30 tu kumvita, wako nachinja watu, wako na pasua watu matumbo, wako wanakata watu miguu, wanajeshi wakikamatiwa kule, naona mafoto zimwa kule Maituri, Majugu kule, wanakatakata soda iko na mkatakata na mipanga na nini. Ndugu zangu, ile si kitu ya kuchukiza sana na kusema tunakamata décision ya kumobiliser avion yulu, mablindés chini na ba infanterie chini, vyote kumaliza ile situation. Mais mpaka hivi ile vitu hakuna décision moya, wako tu tunaenda nyuma, si wanalia no trahison, wanalia no sommes infiltrés, wanalia no na wa ministre na wa batu ya madéfense na batu ya ma société civile na batu ba ma église na batu ba, mais tout le monde est dans une confusion totale. Qui amène la solution? Sauf mzalendo tu, mtu mwenye kuona nchi kama ni nchi yangu na napasha kuitetea vilivyo kamilifu kabisa. Lakini wengine bote biko tu ma distraction. Unaona sasa madossier ya constitution hii, naona batu madébats bandeko mwa hii mambo yenu ya magroupe zetu, mtuachie mambo ya ma constitution, mwache ma discussion mako. Hakuna vitu mtatuonesha juu ya constitution. Vita tunayo sio vita seme inaletwa na constitution, hapana. Ni vitu waliyenga depuis zamani sana, waliyengaka depuis zamani, depuis 1962 bandika mavitabu banatuma kuONU depuis 1972 tena baliandika mavitabu banatuma kuONU kusema kama wanataka région de Kivu iwe république yabo kuONU. Et c'est pourquoi bali bakatali wakati ba comité central wakati ya Mobutu balionaka ile mavitu mabarua inabarudilia tena inatoa kuONU, bako na sema Kivu itakuwa yabo, ni république yabo. Wakasema watu biko dangereux, bakabanyang'anya nationalité wakati Anzuluni Bembe alikuwa ku parlement. Ndio wakapeze wote na mabarua ingine iliandikwa na bashefu coutumier ya Uvira.
Ya nani ya collectivité ya Fuliru, ba notable baliandikaga mabarua ikaenda kule juu ya kusema kama Banyamulenge sio Wakongo, sio nani, sio Wakongomani. Mulenge ni mwingine ya Wafuliru, sio mwingine ya Banyarwanda. Alors à partir de cela, kwa kuréunir manani maelema yote ikatuma tena wanyang'anya nationalité mu 1982, 82 ou 81. Alors c'est un programme, ni projet zabo za tangu zamani sana. Constitution ya hapa sasa mu 2006 je mko naanza kusema hayo ndio inaleta ma problème, ndio inaleta ma... Ce sont des guerres qui étaient planifiées depuis longtemps, depuis longtemps. Bali bo balikuwa mkichwa yabo kufanya ile kitendo depuis longtemps, mnaona. Donc msomo unaweza sema ni vitu vya leo, ni vitu vya wanaitwa na constitution. Constitution ni kitabu tu kiko pale, kiko pale, mnaweza mimi msikonte yako, mnajua tu, lakini we mtu unajua c'est droit yangu, hii Kongo ni yangu, unapaswa kuidéfendre, c'est tout. Rwanda kwake ni Rwanda, iende kwake. Burundi kwake ni Burundi, ikale kwake. Mu cadre ya marelation de bon voisinage, tendea collaborer ba population ba commerce kidogo kidogo zinaendelea na za mingi zinaendelea, wenye batacoopérer huku coopérer kule, et c'est tout. Hakuna uadui buko pale mu cadre ya vitu vizuri, lakini mu cadre ya kusema tukamate nchi sasa, constitution ndio nasema ndio nawapatia, na wewe mtu mzima na akili yako nasema asa constitution inawapatia nchi, constitution gani inaweza kuwapatia nchi? Na kama tunafuatilia sasa mzuri, kwa constitution inawapatia nchi, na watu wanakuambia sema maaccord iko juu ya manani, juu ya maaccord itakuwa yule ya constitution. Kile accord inaweza kuwa juu ya constitution? Accord gani gani inaweza kuwa yule ya constitution? Batu wote hawana maaccord. Bulaya yote kuna signé maaccord ya mavente d'armes, maaccord ya madéfense mutuelle, maaccord OTAN yo ile. Hauoni matatizo yenyewe beko nayo ba Americain na ba Européen mu OTAN yabo haiko balifanya ni maaccord mwa za nguvu tena, puisque l'Amérique avait sauvé l'Europe mu 1940 45 wakati ya Hitler anataka anaisha bafinya bote, so bapiga bote na bamaliza na basambaza. C'est l'Amérique qui est venue sauver l'Europe. Alors bakasigner maaccord jo uliona installation ya OTAN inatia mabases yake kule ku Europe. Mais leo biko na imettre en doute. Unasikia biko natusha hata constitution yabo. Hakuna tafasi moya batushe constitution yabo. Na wewe mtu utasikia tu asema non, les accords ziko plus fort que notre constitution. Ni raisonnement gani ile? Si ujinga tu, ujinga wenyewe uko naonekana kama akili yetu haitumiki mzuri. Donc nchi ni yako ndugu yangu, si ndio kunaitia kwa matexte zingine. Hakuna texte yenye itakiwa kutosha nchi yako, hakuna hata texte yenye nakwambia sasa usidéfendre bulongo bwako, hakuna texte hata moja. Kama niyo constitution haina hako, ça n'existe, uyue kama haina hako yenyewe wewe hakusinya sema mimi hapana nchi yangu ku Rwanda wala ku Burundi wala ku Uganda wala ku wapi, hakuna ile texte yafaa kuipigania sana na kuitosha mkichwa yako. Donc budongo ni bwako, ndio unapaswa kuipigania. Ndugu zangu, nilisema siku mingi sana, Wakivusie afa mlamuke, Nord et Sud Kivu, Ituri kule kote, province orientale, afa tulamuke juu kupigania nchi. Unaona, yule mwenye kuja anakuja kutunyang'anya, yeye anataka kutunyang'anya nchi. Na texte ziko hapo de écrit depuis zamani kutaka kutunyang'anya nchi, na iko naisema makanisa na maprêtre yao biko na bisema, biko nasema banasemulula. Sasa masikio gani mko nayo mwe? Tashina mko naanza kuzindishia ma constitution, ma constitution. Ile ni distraction ba détourner du vrai sujet ya mungini yako, na njoo ile ndio kana ikalisha tena bokule ku Bukavu na ku Goma, puisque bana kudétruire déjà, bana kubeba huko, na ina permettre que kudiviser batu musiwe na vision moya ya pamoya juu ya kupiganisha huyu adui. On vous amène toujours dans des distractions pour vous diviser plus, afin qu'ils puissent profiter toujours de cette division et continuer à régner sur vous. Et vous ne comprenez pas jusque-là. Je me pose beaucoup de questions sur votre façon de comprendre les choses. Mnaona déjà vita yenyewe inasha kutugabula kwanza. Kunakuwa watu wenyewe kwa kule Nord Kivu na Bukavu beko dirigé par bo, banapata idéologie yabo.
Mtu akishapata ile maidéologie, kumtosha mwayo inakalaka difficile ni watu. C'est pourquoi unaona kama aba soda botu wana wengine habapigane vita, wanakimbia. Parce walipata idéologie ya Banyarwanda. Mtu mwenye alipata ile idéologie ya Banyarwanda, kumtosha mwayo iko difficile. Mimi sielewi kama alikuwa anawafuata, anawapatia nini. Nasikia. Mais si wenyewe tuliishi nao, tunabayua, tunabaelewa. Tu tunajua deja unjanja wao wote kwenye wiko naenda. Kwa hivyo kana kupakala mafuta. Sasa vile walipakala mafuta Bahutu ba Rwanda. Walipakala mafuta sema no, twenda kumpiga huyu Habyarimana, tutamtosha kisha tutawetia kutoka wakubwa mtu. Maana sisi walipatiaga Bizimungu présidence. Wanapatia ba Alexis Kanyarengwe nao wana après un mois seulement alibaua wote. Bizimungu akabakia anabakia yeye peke, mti yenyewe haina matawi. Après wanaanza kumtemea mkinywa, wanaanza kumnyambia kumigulu, yeye akaona tu ana démissionner. Na kisha kudémissionner wanamweka prison. On sait pas kwa leo iko wapi, ashakufa kama balimwacha mjinga pale sijui. Alors njo vile viko nakia na mwe bakongomani kubapakala mafuta, sema no, mtakuwa hivi, wakina Nanga, wakina Mwivu, wakina nani, tutawafanya hivi, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi. Hakuna kenye mtakuwa eba mtusi. Regardez Goma kule, ce qu'il faut des Congolais qui sont là, qui sont restés là-bas comme dirigeants. Unaonaka nani Michel Bwami kila sana ikalaka unalalamika na tatalika sana, yeye ni révolutionnaire, révolutionnaire. Iko nani kule? Depuis balikamata Goma, kapita na shuka Goma. Aikala kule. Yeye ni mtoto wa Walikale. Basha mpa nini? Fonction gani iko nayo? Bana nommer batu wote kuma DGI kuma nini? Hana hata fonction moja. Ikushinda bwana sema sema tu, sema tu sawa. Mwezi moya hivi. Michel Bwami. Haishikoya kule directeur za ataenda mpatia fonction. Benzaki watu walichukua na kutoka Makanada ma wapi, wale ba gouverneur, wale ba ministre, wale biko na tumika makazi moya lazima mule Goma. Batusi. Lakini yeye anabakia tu mtu wa yama yama tu sawa imbo. Avile wanabaitaka bakongomani sasa, mko na yama yama tu sawa maimbo mwe mtafanya kitu. Sasa kitu c'est l'intelligence qui travaille. Ni cerveau ndio inatumikaka na ndio inaona, na macho inaona na inakwambia ase, il faut faire akili nayo inatumika, nasema je dois chercher des solutions. Je dois réagir comme ça. Je dois réagir comme ça. Et efficacement. Hatuwezi kushinda tunateswa na Banyarwanda. Leo Uvira wako natetemeka, Baraka watu watetemeke, batishwe, madrone sikia kupiga Baraka, oh nini misisi watu wanatetemeka, babuyu nabo bo bale seme banaanza jiunga kama kia kupiganisha bambote, kisha njoo batu ya kutoka Maniema na tunasema mwende muungane na bazalendo biko Shabunda biko Mwenga tupiganisha adui. Muko naenda kujiunga na babuyu juu mpiganishe nani? Mnadanganywa na Matata Ponyo. Mnadanganywa na Matata Ponyo. Matata Ponyo alikula mamilioni yenye ilitaka kutumika kukanga Lonzo. Kama leo tuko watu wa kwanza kulisha dunia nzima na chakula. Mpaka tunatafuta farine ya kutoka Ukraine. Uliona hapa vita ya Ukraine ingia watu walihangaika jama farine de froment. Inatoka wapi? Ni Ukraine. Ila fali manégociation na manégociation ya président africain ben Ramaphosa wanaenda kule kuomba Putin baache mabato ipite. Je trouve ça normal. Alors kia Bukanga Lonzo là-bas tuza kulima blé ya mingi sana. Matadi kulikuwa midema ya Waisraeli ilikuwa inalima nani blé pale na ina transformer directement en farine de froment. Kongo Kalemie bilikuwa gako navyo. Sasa tunaweza kufanya vya mingi sana vya mimi Matata Ponyo alikula ile franga yote na ninakufa pale. Bukanga Lonzo ilikuwa industrie agroalimentaire ya munene sana, ya munene nyingi kulisha Afrika yote na dunia yote. Kisha sisi kula na kushiba zaidi si Wakongomani. Na iweka nenda kubadanganya, mkuye mjiunge na babuyu, muanze kupiganisha mtafute bambote. Bambote banafanya nini? Bambote banafanya nini? Mumbote tu, mumbote mwe kumpore mwe. Njia tunawo kuipiganisha mbembe juu uanze kutu affaiblir la division ile yenyewe batusi biko natafuta entre nous. Kuleta division entre nous kusudi ba profiter. Sio ile. Sio mimi niko naona tu ile. Puisque bila ile division habana njia, habana mlango hata hawezi pita fasi. Donc ile division wanatafuta kusudi watu affaiblir.
Bila division hawezi kuréussir. Donc ndio kile niko nasema mimi hapa, tufunguke akili. Hii vita ni vita ya akili, sio vita aseme mnaiona tu ya nini, haina nguvu. Ni akili zetu ndio ziko faible, ndio hazina nguvu, ndio ziko chini sana, chini sana. Mtu anajua kudanganya aseme tuchange constitution, change ma constitution, ndio nakuwa mkufuata tu aseme madeba unashinda huko nasema huko nasema lula. Wewe ni kulomba tu, ni kusema tu tunaomba vifaa bwana, tunataka constitution. Kama tutaichange après. Kama kwa article yenyewe haiendeki sawa, leo hatuna besoin na ile kwanza. Leo tuko na besoin tupe vifaa, tutoshe atu. Kama vile nasikia mtu mmoja azungumza humu kama kuko bato bana charge Kalemie vitu yote na machakula na banini na Baburundi na banini banaenda Baraka Baraka pale kumilima. Hatutaki ile maseni. Ile maseni ilifanyika sana pale Kalemie Baraka kwenda tusa. Tunataka scène za kupika adui, kutosha Minembwe, kufunga kinywa, mambo yote ya Minembwe inaisha. Tunashuka Kaziba, tunafunga kinywa bote wale banatoka, tunaenda Bukavu, Nyangezi, Bukavu, Kamanyola, tunasafisha, tunaendelea. Ndio kitu tunatafuta. Na mtu anasema tuliona banapakiza kweli, banapakiza vile vitu ishaka viona sana, zote scène et des scènes, cher frère. Donc sisi ndio wenye nchi tunapasha kuongea vitu vya lazima, tunapasha kusema mambo ya lazima, Tunapasha kuongea vitu vya lazima. Unaona batraîtres bote washakusanya tena, banaleta batraîtres bote, banaanza barudisha, banaanza rudia Mauvira kule banini tusa wengi walikimbiaga bote batraîtres wetu tunajua bien aseme ni watu wa Kabila, baisha kurudia na wanaanza kuleta mafujo mule Mauvira, mafujo sasa. Na wanajiita ni wakubwa, ni mapasteri, ni banani tusa. Eske mtu kama pasteur unaweza kukosa upendo wa nchi yako, upendo wa bandugu yako iwe pale amweke? Hauko mtu wa Uvira, hauko mtu wa Uvira. Mtu unaweza uko identifié, clan yako iko identifié mule mu Bafuliru na Mbavira, utaweza kwenda kuleta fujo mwenye nilipita Muvira, watu walibakia bana lite juu ya kugarder Uvira, wewe unaanza kuwaletea na fujo juu ya mafranga, franga ya baba yako, ya mama yako bali kuachiaka wewe, ni héritage yako. Mafranga wao balikula franga gani bali batu balilite pale, walikuwa wanapatia bazalendo, kusaidia bazalendo, kusaidia banani tusa. Unaweza kwa kuleta franga ni za baba yako walikuachiaka, ni héritage. Kama watu hawakujui, ni sisi wengine tunakujua mzuri. Hauna kitu cha kuprésenter kama héritage. Wewe tunakujua na bazazi bako na banani bako bote tunajua. Kila kitu unaweza kutuonesha kama ulikuwa na franga yako, ulikuwa uko mfamie riche, uli héritage ulipata. Kuna donc kitu cha kwanza kama Mkristo ni kuishi kwa amani na watu wote. Ile mambo kunafanya ni vitu vya kujifunza, baada ya kutia vya mwakezi uende fanya hivi juu ya kuleta mazizani entre vous, kuleta tena madivision entre vous, kusudi watu tena wapambane wao kwa wao, alafu adui apate kuingia. Hiyo kazi iache. Kama mtu unafuata Mungu, unafuata neno la Mungu, fuata yenye Biblia inakwambia. Uongozo, kuongoza watu hautaongoza milele, hapana. Kesho kutakuwa wengine wataongoza, utaikala na kama nakufaire subir wenyewe uko na subir, unafaire subir watu, itakuwa uchungu sana. Lakini watu wengine kama sisi hatuwezi kulipisha mtu, hatuwezi, tunajua ni udhaifu, ni faiblesse spirituelle, ni faiblesse intellectuelle, ni faiblesse mu mambo ya kuona, macho haione. Mtu kipofu, mtu anaona lakini ni kipofu, nasikia juu kenyewe hatuwezi kushinda, tunafuata hiyo tu, tunaleta tu ni conseil kusudi mpate kuishi kwa amani.